Kiangazi cha muda mrefu kimeleta athari nyingi kwa wafugaji. Hii inamaanisha malisho yasiyotosha mifugo yao, na hii imelazimisha baadhi ya wafugaji kuuza ng'ombe wao, na muda mwingine mifugo inakufa sababu ya joto kali. Miaka 5 iliyopita ng'ombe wa Makui walikufa sababu hawakuwa na chakula cha kutosha. Hebu tusikie anafanya nini na jinsi gani anamudu kufanya mifugo wake kuwa hai kipindi hiki cha sasa cha kiangazi.
Hii supplementary hapa ya ziada ni hiyo maize stalk na hiyo vitu ya maragwe na ya mahindi. Unakausha kidogo kwa jua, kwa sababu ukikaa ikiwa na unyevu sana inapata ile sumu inaitwa aflatoxin.
Aflatoxin.
So lazima ikauke kiasi. Huwa tunaweka kwa sababu wakati wa kiangazi chakula huwa iko chini kabisa, huwa haipatikani.
Naam.
Ndio sasa sisi tunakata wakati tuko na nyasi mingi tuweke kwa store ndio tuweze kutumia wakati tunahitaji.
Hii sehemu ambayo umekata kwenye shamba yako ina umuhimu gani tukiongelelea mambo ya nyasi?
Unaona, kunaponyesha nyasi humea, na unapotoa mifugo yako kwa paddock fulani, natural regeneration inakuwa mzuri, the quality inakuwa very high. Na kwa vile ng'ombe watakuwa wamekula wakati umekauka, wanaweka rutuba. Sasa ile nyasi inatoka inakuwa mzuri sana. Kwa hivyo hiyo ni mojawapo ya hali ya kumanage. Hii ni pesa inatoka hapa.
Ni pesa. Unajua ukiwa na nyasi ng'ombe watakula vizuri, wakienda pale sokoni ni pesa nzuri.
Ehe. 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 Sasa. Ehe.
Ni wakati gani mzuri sana wa kuvuna hii nyasi ili uweze kutengeneza hii?
Ni wakati ambao nyasi asubuhi, ukiamka asubuhi haina ile maji maji, sijui hiyo inaitwaje kwa Kiswahili.
Dew.
Dew. Haina dew, lakini iko green. Kwa sababu ukiweka ikiwa na dew itaoza. Na pia isipooza inakuwa nyeusi, inapata ile aflatoxin. Kwa hivyo unaacha hiyo unyevu iwe kiasi tu, haiwezi kufanya iweze Kuoza, yes.
Kuoza. Sasa hii nyasi imekaa hapa muda gani?
Hii nilikata mwezi wa 6 mwaka wa 2019.
2019.
Yes.
Mpaka saa hizi. Na bado inakaa ni kama uliikata tu jana.
Yes, kwa sababu unahakikisha hakuna jua inachoma, hakuna maji inashikana na hii, ndio kwa sababu ikipata maji inaoza. Na saa ingine iko juu kidogo imeinuliwa kwa sababu ikinyesha hii maji ya paa ikiingia ishike, hiyo inaharibika. Ama pia termites inaweza kukula. Kwa hivyo tunainua juu kidogo isishike chini ndio nyasi ikae mzuri. Alafu pia kuwa na aeration huko chini.
Zaidi na hei, kitu gani kingine Bwana Makui anawalisha mifugo wake?
Tunatengeneza chakula karibu ikae kama ile dairy meal. Na tunaweka chumvi kidogo ndio ladha ikue mzuri. Tunaweka urea. Hiyo inasaidia tumbo ya ng'ombe iweze kudigest hiyo vyakula. Na pia tunaweka sunflower cake, inapatia protein kidogo na energy. Ukiangalia internet unaweza kuona formulation. Sisi tunasoma and then we formulate, unanunua hiyo raw materials, unapeleka kwa Kitengela. Kuna jamaa huko anakuwa na hiyo factory yake, anakutengenezea, anakucharge tu kidogo ya labor.
Kumbuka, urea inaweza kuwa sumu kama isipotumiwa ipasavyo. Hivyo, wasiliana na mtaalamu au wasiliana na iShamba.
Kama kuna jambo ambalo unaweza kuambia mkulima ambaye anakusikiza saa hizi, utawaambia nini?
Tawaambia kuwa sasa kwa sababu ya kubadilika kwa hali ya anga mara kwa mara, lazima kila mkulima awe na chakula ya ng'ombe yake ya wakati mgumu. Lazima kila mkulima asiwe wa kwanza kwenda kununulia mifugo chakula, maana ni ya bei ya juu. Pia ukitaka kuwa na ng'ombe yako lazima ikule mwaka mzima. Kwa hivyo ile kitu uko nayo uipange vizuri, uwe na fallback position, na pia uwe na maji karibu, mifugo yako wasiumie wakati wa jua.